Uhali gani mtazamaji wa Miujiza TV, karibu kutazama Miujiza TV na hii ni Miujiza TV Sports. Bwana, kama tunavyofanyaga tunakuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa ndani na nje ya Tanzania ili kujua timu yako ni nani imemsajili katika kipindi hichi cha dirisha kubwa kuelekea msimu mpya 25-26 ambapo tunaweza kutegemea mengi yakifanyika kwenye vilabu mbalimbali especially Simba na Yanga. Lakini good news ya leo ambayo ninayo na tetesi hii ni kutoka kwenye chanzo cha kuaminika kabisa kwamba mnyama Simba bwana anahitaji kumuuza striker lake, yani namaanisha striker refu kuliko goli. Hapa namzungumzia Steven Desse Mukwala kwenye moja kati ya klabu ambayo inapatikana nchini Libya, Al Ittihad. Kwa hivyo bwana Simba dili hilo naweza nikasema kwa sasa lipo sehemu ya mwisho mwisho tu ili kukamilika, lakini kwa kauli ambayo aliyozungumza kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids kuwa anahitaji X factor, yani mchezaji mwenye maamuzi magumu katika mechi muhimu. Yes, tunajua ndani ya Simba wapo wachezaji aina hiyo kama kina Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, lakini kuna Neo Maema ambaye amesajiliwa ameingia kwenye dirisha kubwa hili, lakini kuna Jonathan Sowah, Kibu Dennis na wengine, lakini inaonyesha kwamba Fadlu Davids bado ana kiu ya kuona timu yake ikiwa ina wachezaji muhimu, wachezaji mahiri na wachezaji ambao wana intensity kubwa sana especially kwenye mechi za maamuzi. Kwa hivyo mnyama Simba anahusishwa na mchezaji kutoka Uganda. Hapa namzungumzia Allan Okello, moja kati ya nyota ambao shine sana katika mashindano ya Chani. Allan Okello amezaliwa tarehe 4 Julai mwaka 2000, yani ana umri wa miaka 25 tu, moja kati ya kijana mdogo sana ambaye anapatikana pale Uganda, lakini amefanya makubwa, amechukua headlines, lakini wadau na mashabiki wa mpira kiukweli wengi wamekuwa wakimtaja kwa mema, kwa maana ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana. Mnyama Simba inasemekana huenda huyu mchezaji akaja kucheza NBC Premier League pale Unyamani, na tunajua Simba msimu huu wamekuwa wakisajili na wameachana na wachezaji wengi. Lengo ni moja tu, tunajua kwa miaka kadhaa Simba ilipoteza ufalme wao. Da Young Africans wamekuwa wakishaini misimu minne mfululizo, lakini pia wamepoteza dabi takribani 5 dhidi ya Yanga. Kwa hivyo Simba anahitaji kurudisha ufalme wake, na ndio maana amekuwa akisajili wachezaji wenye uwezo mkubwa ili kuleta competition kubwa sana dhidi ya mtani wake Young Africans. Kwa hivyo nikwambie tubaki hapa hapa Miujiza TV, stay on, stay focused. Enjoy sports, enjoy entertainment, enjoy habari. Na mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Subscribe Miujiza TV.